Ukinunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na
Nilishiriki kama ambavyo washiriki wengine wameshiriki, kwa hiyo imekuwa ni bahati tu nikawa nimepata hiyo zawadi, na nilikuwa najaribisha tu. Kwa hiyo sio kwamba labda kuna kamchezo nini, hapana, sio kweli. Na nakumbuka nilishawishiwa sana Festo kwa sababu ni msomaji mzuri sana wa magazeti ya Champion ya michezo, huwa nasoma sana. Sasa kijana ambaye nilikuwa nachukua magazeti kwake akaniambia, bwana brother, kuna shindano, kwa nini usijaribu bahati yako? Akanishawishi sana, na of course kweli nikajaribu, nikawa nimepata. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo zawadi ambayo nimeipata.
Mimi ni mpenzi wa magazeti ya michezo toka siku nyingi. Nilikuwa nasoma soma humo, ikawa bahati nikaja nikaiona kwamba kuna michezo. Ndio nilipoanza kujishughulisha kuanza kucheza cheza, nimecheza. Sikutegemea kama nitapata, ila kucheza nilikuwa nacheza kila siku kwamba lazima ije iwe. Na ndio hii kama ilivyokuwa, nimebahatika kupata hiyo. Ndio hii kama mnavyoniona leo nimekuja hapa kwa kupokea hii zawadi niliyopewa leo. Ningewashauri waendelee kusoma kwa sababu hii bahati haichagui mtu. Mwenye bahati anabahatisha, asiyekuwa na bahati ni bahati mbaya. Lakini ni mchezo ambao sio wa kupendelea, ni wa bahati ya mtu kwa jinsi anavyocheza.
Lalika wakala wa Global Publishers kwa mikoa ya Mbeya, Songea pamoja na Sumbawanga. Na katika mashindano haya mimi nawashauri wanaoshiriki wasije wakafikiria hata siku moja kuwa anayeshinda alikuwa amepangiliwa moja kwa moja kutoka huko ofisini Dar es Salaam. Hapana. Wanaoshinda mtu mwenye bahati yake. Kama hawa watu mimi nilikuwa siwajui walioshinda leo, na wala ofisi ilikuwa hawajui. Sana sana amepiga tu simu wenyewe na nikajithibitishia kuwa ni wao, na wakachukua zawadi zao, na wenyewe wamefurahi sana, maana hawajulikani. Ila kwa mara ya kwanza wameweza kushinda, na si mara ya kwanza wao tu kushinda, walikuwa wanashinda na wengineo, walishawahi kushinda simu hapa tukatoa. Watu wameshinda vitu tofauti tofauti vingi, hela ndio mara nyingi tu. Kila shindano linalokuja, linalotangaza shindano lolote lile, zawadi ndogo ndogo nyingi sana nimetoa Mbeya. Likiwa shindano la nyumba, zawadi ndogo ndogo nimetoa Mbeya. Likiwa shindano la gari, si zawadi ndogo ndogo nimetoa Mbeya. Shindano la gari tena hili, zawadi ndogo ndogo nimetoa Mbeya. Kwa watu wanaendelea kushiriki. Mimi nawashauri waendelee kushiriki kadri wawezavyo. Unavyozidi kuwa na kuponi nyingi unazokata katika magazeti, ndipo unapozidi kuusogelea ushindi kila siku. Ushindi unasogelea kwa kuponi zako nyingi. Unaweza ukawa na moja ukabahatika kama Bwana Samson. Bwana Samson Kabuje, yeye kacheza mara nyingi lakini kashinda. Lakini pia yule Mr mwingine Alois kashinda, kakata mara moja tu, kabahatika mara moja hiyo hiyo haraka sana. Ila sishauri ukate mara moja, endelea kushiriki mara nyingi zaidi kuzidi kusogelea ushindi. Maana yule bwana Alois bahati yake, na mwingine itakuja kuwa bahati yake mwingine.
magazeti ya Spoti Xtra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya TOYOTA FUN Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Spoti Xtra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya TOYOTA FUN Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Spoti Xtra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.